As I said, I still defend this young guy. The young guy who was inasemekana ameuza sister yake, hajamuuza. Elewa huu kijana. Unajua, I don't blame this guy. Sikiza, aliambiwa aregese, hujui kama aliconfusiwa na zile dawa za ule babu. Unajua hiyo hata huwezi blame huyu mama ali, huyu bibi yake Tom huyu. Ni kama alichanganywa na dawa. Huwezi jua kama hiyo ile kichwa ilikuwa inasemekana babu alikuwa anasema alikuwa anazika. Bibi alikuwa kichwa ya huyu bibi yake Tom. Eish. But mimi kitu najua ikipatikana huyo bibi ya Tom amekufa, Tom atolewe jela, auliwe. Manake it is not making sense ikisemekana ati inasemekana ati yule kijana ameuza pesa yake 500. Huyu mzee mnamuonea tu senior. Huyu msichana hana makosa hata kidogo, hata kidogo. Hiyo nguvu za dawa ndio ilifanyika hapo, ilitumika hapo. Tunasikia ametoa huyu alipewa, lakini mimi ni kitu ambayo nipenda naona ni hamkufanya vizuri Mr. Senior. Huyu mama mwenye mungemchukua, even though hamkujua itafanyika hivyo, lakini venye mulimchukua we na Freddy, mungempeleka hadi kwao. Wenye ulimpeleka ule mtoto ambayo mtoto wa sijui brother yake Stella, I don't know, yule mtoto ule Stella ali, ule mtoto ulimpeleka na Champe. Nakumbuka yule mtoto mulipata ile msituni ile siku akina pastor alikupeleka hadi kupata huyo mtoto. Alafu justice for pastor. Tom anafanya maajabu. Lakini kitu najua huyu bibi yake amekufa. Devu saidia tu huyu mama pate mwili ya mtoto wake. Lakini sasa mimi pia hii story mimi sielewi. Nikiangalia huyu mama pia sura yake inafanana na sura ya Tom. Ama huyu ndio mamake Tom. Hata ukiona venye anapapasa huyo mtoto sijui oh, wewe ndio chanzo cha kila kitu oh. Hizo ni urongo. Huyu kijana is innocent. Huyu kijana is innocent. Kwa sababu gani? Huyu kijana aliconfusiwa na dawa. Nataka mjue kitu kaa hiyo. Hakuna ati ameuza 500. Hiyo 500 ukikumbuka ilikuwa tu fuel. Sasa ule mama pia kichwa yake imeconfusiwa, imebadilishwa. Manake Tom alijua wakati huyu bibi yake alikuwa kidnapped, alikuwa anajua huyu bibi yake atakufa na huko. Lakini saa hii I want to assure you huyu bibi amekufa. Tom ameua huyu bibi. Tulisikia yule mama alikuwa anasema yule bibi ya daktari sijui Tom alirudi kama mkono wake iko na damu. Amemuua vizuri, amemuua, amemchinja. Alafu sioni kama huyu mama ni huyu kwa mtoto yake kweli. Hata yuko serious. Alafu huyu mama pia anafanana na Tom. Hapo tutafanya utafiti. Lakini mimi naona huyu kijana yeye hana makosa. Mnaweza mtumia tu. Mimi mwenyewe kuna makosa yote ni Tom. Tafuta yule bibi ya pastor na Tom. Sana sana yule bibi ya pastor, mfinye hadi apeleke mahali walipeleka huyu bibi. Finya.
Finya huyu bibi yake pastor, finya yule alikumwaga acid, finya yeye, finya mufinye hadi atoe bibi ya Tom. Otherwise, my fellows, subscribe, like and share. I'll be soon opening a new channel, the same same with the same same name, Simeon FBI. Manake ile imeenda.